Naam, ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu, wapenzi wangu na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, wallahi nikukaribisheni tena kwa mara nyingine, lakini kabla yote nikusalimieni kwa ahsanu tahiyya, amani yake Allah iwe kwenu nyote. Karibu tena, msiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, insha Allah tutaweza kusoma somo zuri sana, somo la ajabu. Leo tutatoa zawadi hii kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi haya mazito sana. Kama unasumbuliwa na kisukari, kama unasumbuliwa na pressure ya kupanda, presha ya kushuka, wewe ambaye umesibiwa na hili tatizo, kwanza kabisa ni kusihi kwamba mshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya kile hali ambayo Allah amekuweka na amekupa. Usiwe na huzuni sana na wala usiwe na wasi sana katika nafsi yako, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumkadiria huyu nimpe hii na huyu nimpe na mweke katika hali hii. Kwani ni watu wangapi katika huu ulimwengu hana hayo maradhi na umepewa wewe? Kwa hivyo mshukuru Allah, lakini iwe sababu ya wewe kumrudi kwake Allah tabaraka wa taala. Usihuzunike, usilalamike, usiwaze, kwa sababu kuwa na shaka na mawazo mengi sana na msongo wa mawazo inakupelekea kupata maradhi na maradhi uliokuwa nayo pia kuongezeka, kwa sababu wasiwasi yenyewe ni maradhi makubwa sana. We cheka, furahi na mshukuru Mungu, huku ukiwa unafanya jitihada za kuweza kutibu tatizo na kufanya dawa. Jenga imani ya kuwa Allah amekupa ule mtihani, anakupenda. Kikubwa tu unachotakiwa kukifanya, kuwa makini, usije ikawa sababu ya kutoka katika taa kwa namna nyingi sana. Ima kutoka katika taa kwa kusema kwamba Mungu kanionea kunipa hili tatizo, kwa nini amenipa mimi, amenyima kumpa yule, ameacha kumpa yule. Hii kufuru, lakini kumtia Allah kasoro. Lakini kutoka katika taa pia kwenda katika sehemu zisizostahiki, kwenda tena kuenda kuomba kisichokuwa muumba aliyekupa lile tatizo. Hii mbaya mbaya mbaya, na mafikio yake ni mabaya. Ndugu yangu, jitahidi, chukua njia zilizokuwa sahihi katika kuweza kutatua hilo tatizo. Zidisha kumwomba Allah, kwani kauli mbiu yetu, dawa haiponyeshi, mponyeshaji ni Allah aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Dawa ni asbab. Ushahidi wa hilo ni wagonjwa wangapi duniani madaktari ndugu zao walikuwa wamekwisha kata tamaa kutokana na wao, mahututi wamekuwa leo kesho dakika mbili moja mbele ni nyingi anaondoka, lakini wallah, kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala, huyu anakuja kuamka na anaishi. Inabaki kuwa historia kwamba kipindi fulani, mwaka fulani niliugua sana na nimerudi na nimeamka tena kwa rehema zake Allah tu. Na je, ni wangapi ambaye hana maradhi na hatarajii kuumwa, lakini anaanguka tu, amekaa pale alipokaa, kizunguzungu kinakuja, au amelala tu usingizini, usingizi, mwisho wa siku watu wanakuja kutahamaki, tayari kashaondoka, kashaelekea kwa Allah, kashakufa huyu. Kwa hizi ni fikra ambazo utakiwa usiwe nazo. Kuumwa sana sio kufa ndugu yangu. Kuugua maradhi makubwa sio kufa ndugu yangu, kuwa na hilo. Zipo hospitali bingwa duniani, au tafuta madaktari bingwa duniani, waje wote wakusanyike, na kila daktari awe anashughulika na kiungo katika viungo vya mwili wako, ale imradi watake kukuokoa usife kwa maradhi uliokuwa nayo. Tambua ndugu yangu, idha jaa ajalu la yuakhar, safari inapokuja ndugu yangu, siku ikifika unaondoka tu. Nafikiri ni jambo lipo na we mwenyewe ni shahidi. Almuhimu, jitahidi kuwa na subira, fanya asbab, Mwenyezi Mungu atakulipa na atakunyanyua daraja kwa subira yako juu ya hilo tatizo na matatizo uliokuwa nayo. Naam, leo nitakupa mapito kama wewe una kisukari, kama wewe una pressure ya namna yoyote ile. Chukua peni, chukua daftari, nukuu, andika pembeni, afu nenda kafanyie kazi, insha Allah utafurahi. Kwanza kabisa ni washukuru wale wote mnaopiga simu na mnaozidi kupiga simu kuuliza maswali na kutoa shukrani na asant juu ya masomo yetu.
Ni yaliyokuwa mujarabu kabisa. Wallahi nafarijika sana hata napokuwa safarini, mtu akinipigia simu, watu wakipiga simu, shekhe bwana, da somo lako fulani limeokoa jambo fulani kwa uwezo wake Allah, nafarijika sana. Nikushukuruni sana ndugu zangu, lakini zaidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa hizi fadhila. Tumeahidi tutakupa kitu kilichokuwa vizuri, hakina mushkil ndani yake. Kikubwa zingatia, fanya kwa ufanisi na kwa vile unavyoelekezwa. Ujielewa mahala, uliza ili uweze kueleweshwa. Shukran. Sasa moja, kwanza kabisa tenda dukani, duka la dawa la asili, tafuta unga wa habati soda, unga wa dawa ya habati soda maarufu huu unga. Tafuta unga wa maganda ya komamanga, unga wa maganda ya komamanga. Allahu akbar. Kumbuka hivi vitu vimetajwa ndani ya Qur'ani. Komamanga limetajwa sana ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, nafikiri mnafahamu kwamba kitu kishatajwa ndani ya Qur'ani, hicho kitu kina uzito na usiri ni mkubwa sana. Allahu akbar. Kwa lugha ya Kiarabu luman. Sasa chukua maganda yake akisagwe unga, au unaenda dukani tafuta hayo. Chukua unga wa kibiriti upele, tafuta unga wa mbegu za zambarau, tafuta na uwatu wa unga, nafikiri upo dukani, ukifika una upata vizuri kabisa. Unga wa tangawizi kadhalik. Changanya vizuri kabisa kwa utaalamu wa hali ya juu, na vyote hivi viwe OG kabisa, viwe original. Nazidi kusisitiza kwa makini katika hilo, maana yake watu wengi wapigaji, na pia katika upande wa dawa watu wengi watafutaji pesa tu. Kwa hiyo na maana dawa inachukuliwa katika uhalisia ndio yenyewe, lakini haichukuliwi katika uhalisia wa dawa. Nafikiri hilo kwa matibabu mashallah wanalitambua vizuri. Yaani unavyoenda kuchuma mti mfano wa kupigia mswaki tu kawaida, basi ukifika unavunja tu ule mti unapigia mswaki. Lakini mti wa dawa kama dawa ndio unataka utengeneze dawa, basi kuna namna ya kwenda kuchukua ule mti. Huendi kuchukua kama unavyoenda kuchukua kwa ajili ya vitu vingine vya kawaida, unaona. Kwa hiyo wengi wauzaji dawa isipokuwa wale wachache ambao Allah kawarehemu, basi ni kwamba ile miti kuna namna yake ya uchukuaji. Kwa mfano, natoa mfano, huu ni mfano. Unaenda dukani, unamwambia muuza duka nahitaji hilba, anakuambia hilba ipo ya 10,000 mathalani, ipo 10,000 na ipo shilingi 30,000. Utajiuliza kuna tofauti gani? Ni ile ile, lakini usije ukahoi bwana, mimi nanipe ya hela ndogo. Maana uchukue ile hela ndogo, basi ile ilitumwa kawaida tu, lakini ile inauzwa shilingi 30,000, maana yake ile ni ile ile, lakini katika uchumaji wake imechumwa katika namna ya tabu, kwa sababu miti hii lazima utambue kama nilivyokuwa naeleza ni miti ya dawa. Kwa utachukua mchanganyiko wote kabisa, ukishauchukua huo unachanganya pamoja, na kama utakuwa kutengeneza au na wasiwasi katika duka unaloenda kuchukua, basi hii dawa zipo, tushazichanganya, tushazitengeneza, zipo na ziko tayari mashallah. Yani wewe kama una pressure, kama una kisukari, wallahi kwa uwezo wake Allah ukiitumia hii, yani ndani ya muda mfupi tu, kwa mfano kama pressure imepanda, basi ndani ya muda mfupi tu inakaa katika hali ya ulevo. Lakini ukitumia katika namna ile ambayo utakayopata maelezo, basi inaisha kabisa na unapona hiyo kitu. Kwa hiyo ni dawa ambayo iko tayari. Kama utaona uzito wa kuchanganya, basi wasiliana nami ili uweze kuipata na kutumiwa popote pale ulipo katika nchi na katika nje ya nchi pia. Naam, ukishaipata hii dawa basi unaichanganya katika asali, afu unakuwa ni mwenye kula kijiko. Chukua asali, changanya hii dawa yote katika ile asali, alafu utakuwa ni mwenye kutumia kijiko asubuhi, mchana na jioni. Amla, unaweza ukachanganya katika uji tu, uji ukawa unaweza kula. Amla, unaweza ukachanganya katika chai au maji ya moto, afu unakuwa ni mwenye kula kwa muda huo. Kwa wazee wake Allah, tumia hii dawa kwa muda wa siku 21 mpaka mwezi mmoja, basi nenda kapime hiyo kitu, utaona Wallah wa billah wa tallah, Mwenyezi Mungu uwezo wake utakaa sawa tu. Basi mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba yangu ya simu ni 0765323307. Nitafute kwa hiyo namba basi, kwa kubadilishana mawazo, lakini na ushauri mbalimbali, kila kitu kitaenda vyema. Wallahi, amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote.